Jamaa aliua ule umati wote wa mikuki wote, yaani mtu kama 600 hivi 700 zimelala hapo. Akitumia hii kitu nguvu huwa zinakata zote, na ndio maana huwa hatumii, lakini sasa katumia na wajamaa bado hawa hapa. Akimcheki mtoto mzuri huyu hapa, bado anamwambia baba, niko na wewe sambamba. Yaani bado wengi vibaya mno, mambo bado kwa kweli. Waligundua kwamba pengine rafiki yao mzuri aliyobaki hapa sasa ni kifo. Kifo naye ni adui, ila ni rafiki. Kuna wakati kifo unamuhitaji.
궁병 준비.
Wazee wa mishale mjiandae. Wakaambiwa wazee wa mishale wajiandae. Ah, baba wako kama buku mbili namna hii au buku tatu, hawaelewi. Hawa wanaitwa mishale mvua. Mama, sasa tunafanyaje? Jamaa alisema asizikwe, bali kumbukumbu ya jambia yake ndo ibaki kama historia. Jambia ndo litazikwa, la baba na la mama. Na ukumbuke yote hii ilikuwa ni historia ya bwana mdogo ambaye alikuwa anasoma juu ya kumbukumbu aliposhika jambia la baba yake.
활을 쏘아라!
Piga mishale! Sasa cheki mishale wote akwepa upi hapa. Wakanyesha mvua. Ah, kusabuku. Sijui kama alitoka mtu hapo. Yolai ndo alikuwa kiongozi wa kikosi cha Wamongoli na Wachina. Aliumia kwa sababu amemuua dada yake Suluri. Mwambia Suluri, samehe sana.
미안하다.
Na mwanzo alimwambia Suluri, tena huko na huyu mjinga tena. Miamba kazi yao ilikuwa ni ndogo, kuteketeza historia ya Bichulimanyo. Wao walifanya kazi lakini hawakujua kama Bichulimanyo ilikuwa imesalia kwa mtoto wa mheshimiwa Jarani mwenyewe. Kwa hiyo mishale iliwaonyeshea hawa watu, nguvu zimewaisha, imebaki sauti tu ndo inatoka, ila mwili hauwezi kutenda kazi tena. Ni kweli hawa hawawezi kutengana, yani hawatengani kabisa. Mwamba amepiga goti, mama amelalia kwa pembeni. Mishale kama 3756 na chenga ziko hapo. Halafu ametulia, ameshindilia jambia lake chini. Ndivyo ambavyo General huwa anafikia wakati wa mwisho.
진아야,
Sauti inasema jina ndio Suluri.
우리
Sisi
다신 헤어지지 말자.
kamwe hatutakaa tuachane.
알았지?
Sawa? Sauti ya kidume haikusikika ikijibu sawa, maana wakati ulishakwenda, nafsi zikaenda, miaka ikasogea. Ndiko sasa bwana mdogo akajaga kushika lile jambia, akalikuta pale, wakati yeye tayari ameshaiva na ile Bichulimanyo vizuri, kaiva sawa sawa, lakini wazazi wake walimtenga nje na vita hii, hakutaka kumuingiza kabisa kwa sababu na sehemu ya hii vita. Kwa hiyo zile jedi mbili zilibaki pale kama sehemu ya kumbukumbu, ambaye ilikuwa ni jedi pendant moja iliyekatika katikati ya wapenzi wawili, ambaye kila mtu alivaa kinusu hichi kwa ajili ya kumbukumbu za historia. Bwana mdogo ndo anakuja kuelewa kweli Jarani ndo alikuwa babake.
Na leo katika maisha yake kitu kizito alichokifanya ni kumwelekezea babake mzazi upanga. Hiyo ndio historia ambayo imebaki kama sehemu ya maumivu. Hivyo yeye sasa anatakiwa kupambania jina ambalo linaitwa Jaran, amrejeshe tena Jaran mwingine katika ulimwengu kama itawezekana. Kwa hiyo katika picha hii Mkorea alishindwa kuirejesha nchi. Alishindwa. Hivyo alipigwa tu na akashindwa kuifanya nchi ikae katika mikono salama. Hakuweza. Sauti anaambia Young Master, twende bwana.
어서 가셔야죠. 사람들이 기다립니다.
Wote wanakusubiri hapa.
아, 어서요.
Faster. Na sasa yeye ndo Young Master anaongoza kikosi kikubwa kweli cha awa Mijirati. Yaani Mijirati ni watu ambao waliopoteza makazi, wanaitwa Mijirati. Unakusanyisha makabila huko.
이제 그만 가시죠.
Anko, sawa, twende Young Master.
도련님, 출발!
Safari inaenda. Twende. Woo! Alikuwa anawaondoa wale ambao hawana makazi kwenda kuwatafutia makazi mengine tofauti na pale ambako palichomwaga moto pa babake na mamake. Sasa anakwenda kutafuta historia nyingine ya kutengeneza wagojosoni wengine ama mijirati wengine ama waguguriwe wengine.
꽃잎은 날리던 늦봄의 밤 아직 남은 님의 향기 이제 나오시려나. 나는 내만 태우네. 해달피지는 저 꽃잎처럼 속절없는 늦봄의 밤 이제 나오시려나.
Baada ya tukio hili la kipigo kikali kwa Wakorea, kulitengenezwa mpango mmoja ambao unaitwa Northern Expedition. Huu ni mpango wa uongozi wa nchi tatu mwaka 1368. Mpango huu wa kuongoza nchi tatu ulikuwa umeandikwa na wasomi waliojificha baada ya Korea kupoteza kumbukumbu na vitabu na kila kitu. Wachina wakashikilia imiliki baada ya kumlipa Mongols na kuondoka. Hadithi hii haikuishia hapa. Ndio hadithi ambayo ilikuja kuanza katika kumbukumbu tena za Wario by Gideon Suya. Baada ya miaka 100 walikuja kupewa mfalme, yani walipewa nafasi ya kuishi na mfalme, lakini wafate historia za China, kumbukumbu za China, masomo ya China na hadithi za Wachina. Hilo ndo lilikuwa sharti la China. Hivyo Mkorea hakuwa na sababu ya kufanya kitu chake kwa sababu alikuwa akitawalwa, ndo maana yake. Sasa habari hii haijaishia hapo. Tunaanzia hapa. Ngoja nikuoneshe.
장대포는 백사갱을 구하.